Tusome Zaburi 11 mstari wa 3. Soma tu mstari mmoja.
Amen.
Tuone msingi unasemaje?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama maana yake kumbe kuna misingi inaharibika. Hivi misingi ni nini? Msingi ni nini? Msingi ndio nyumba.
Amen.
Msingi ndio kianzo cha kila kitu. Na msingi, ili uwe msingi, lazima uanzie ardhini. Kuna msingi unaanzia juu. Haleluya.
Amen.
Hivi naongea na watu hadi hapa. Kuna msingi unaanzia juu au unaanzia ardhini? Sasa kama ikiharibika, nini kinafanyika? Hilo ni swali linaulizwa, mwenye haki afanye nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma Petro kwanza 1:18.
Amen. Petro kwanza 1:18.
Ndio.
Nanyi mnafahamu kwamba si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nanyi mjue ya kwamba mmekombolewa kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo, damu isiyoharibika. Maana yake ile damu inaweza kukutoa kwenye ile asili. Ile damu inaweza kukutoa kwenye ile misingi mibovu, ikafanya msingi wako kuwa mpya. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mkumbuke mmekombolewa kwa damu isiyoharibika.
Amen.
Pale ameuliza misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Ndio hapo anakukumbusha kwamba mkumbuke kwamba, haleluya, mmekombolewa kwa damu isiyoharibika.
Amen.
Kama umekombolewa kwa damu isiyoharibika, kwa nini unakubali kupitia changamoto na mateso unayoyaona kwenye maisha? Kwa nini asili ya kwenu inakufuatilia bado? Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Inakufuatilia kwa sababu kuna nafasi umempa shetani. Biblia inasema kwamba usimpe shetani nafasi.
Amen.
Haleluya. Unapompa nafasi shetani, unampa nafasi ya kuendelea kukukandamiza kwenye ile asili, kuendelea kuharibu misingi yako, kuendelea kuvuruga kile unachokifanya. Lakini unapompa Yesu maisha yako kikamilifu, ukatambua kwamba umekombolewa kwa damu isiyoharibika, damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, ndipo misingi yako inakuwa imara kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.